Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis, kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia afungua fursa Morocco, Saudia, soko la ajira, fedha za miradi vyapatikana, kampuni kuja kuwekeza SMZ, mambo safi, ujenzi wa bandari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Mwinyi, Afrika iajiri wanawake kwa staha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Wananchi 2400 bonde la Msimbazi kuanza kulipwa leo, habari katika ukurasa wa 4. Mizigo bandari ya Dar yaongezeka asilimia 7.6 miaka mitatu, habari katika ukurasa wa 7. TMA yatangaza hali mbaya siku 4, habari katika ukurasa wa 4. EU yatoa bilioni 26 miradi nishati mazingira, habari katika ukurasa wa 4. Tanzania Romania kukuza diplomasia biashara, habari katika ukurasa wa 3. Uamuzi rufaa kesi ya Sabaya kesho, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika Makonda, nataka niwe tofauti kumwenzi Nyerere, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni utata matibabu bure wajawazito, kifo cha mjamzito Handeni aliyedaiwa kuombwa shilingi 150,000 ili atibiwe cha waibua wanawake wengi, wadai kulipishwa fedha kubeba vifaa wanapokwenda kujifungua kinyume na sera. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Shilingi milioni 4 kila kaya kuondoka Jangwani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Makonda funguka, ziara zangu zitawatisha wanaotaka urais 2025, habari katika ukurasa wa 4. Saidi Fella Masa J wafunguka msako wa wasanii mateja, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Sababu wenye kipato kidogo kuongoza kwa ndoa za mitaala nchini, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika tishio mvua kubwa wiki hii, mambo muhimu ya kuzingatia usalama afya yako, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mafanikio ziara ya Rais Samia yatajwa, ni kwenye nchi za Morocco, Saudi Arabia, miradi mikubwa yanadiwa, mkutano wa jukwaa la uwekezaji Afrika, fursa zaidi kumiminika, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais wa Romania kutua nchini leo, habari katika ukurasa wa 4. Waziri mkuu aagiza wafugaji kukamatwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Umi aonya wanaotumia magari ya wagonjwa kubeba dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali kuongeza nguvu mapambano ya VVU kwa kundi la vijana, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. DC Urambo amaliza mgogoro uliokwamisha mradi wa maji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Madereva wa treni Ujerumani kugoma kwa saa 20, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika bodaboda wanavyokuwa changamoto kufifisha ndoto za wasichana, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni rufani kesi ya mama nyama ya swala ya iva, mawakili wafungua kesi kupinga hukumu, wasubiri jaji tarehe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Makonda awapasha wenye ndoto kuwania urais 2025, chanjo ya lazima kwa mifugo yaja, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mwinyi ataka sera, sheria, uwezeshi haki za kiuchumi.
TMA yatangaza mvua kubwa zaidi Jumamosi, yataka kuwapo tahadhari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mvutano waibuka hospitali kuvamiwa ukanda wa Gaza. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika United yajiandaa kumkosa Onana, Simba Sports Club kumpa rungu kocha kuboresha kikosi. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Mwanahalisi mikononi mwangu, lenyewe limeandika Lissu amtaja mtesi wake, adai ni Paul Makonda, yeye amtusi mwandishi, asema kamuhoji mama yako. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Njama mpya IPTL, ufisadi wa mabilioni wanukia, iliwahi kuang'oa vigogo 11 serikali ya awamu ya 4, wengine wawili wa utawala wa sasa hatarini. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Kinana afichua siri maridhiano, aeleza kinachosababisha mkwamo CCM Chadema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanahalisi Alhamisi ya leo. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni faida kibao ziara ya Dr. Samia, ni zile za Saudia na Morocco zimeongeza nguvu ya uwekezaji katika miradi mikubwa, neema zaidi sekta ya mifugo, milango yafunguliwa uwekezaji, nyama ya ng'ombe nje. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majaliwa waagiza wanaolisha mifugo mashambani wachukuliwe hatua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Rais Mwinyi asisitiza usawa kijinsia. Makonda atema cheche Butiama. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika SMZ kuzindua ripoti kukabili mafuriko. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais wa Romania kuwasili leo nchini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mshtakiwa kesi ya mirungi kilo 23.4 abisha hodi kwa DPP. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ya gazeti Uhuru usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenyewe limeandika Samia anachochea kasi ya uwekezaji nchini TIC ni kupitia ziara anazofanya nchi mbalimbali duniani. Wawekezaji waongezeka kutoka 87 hadi 137 kwa miezi mitatu. Habari katika ukurasa wa 4. Biteko apigwa stop vifaa vya umeme kununuliwa nje ya nchi. Habari katika ukurasa wa pili. Rais wa Romania kuanza ziara ya kikazi nchini leo. Habari katika ukurasa wa 3. Kiwango cha umaskini kwenye kaya cha pungua utafiti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mkurugenzi Longido akanusha zahanati kugeuzwa gesti. Habari katika ukurasa wa 5. Tanzania kinara mradi wa P4R. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Michezo ni fagio Simba Sports Club kupitisha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Tanzania Leo. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, lenyewe limeandika Nabi Sven kiboko yenu anakuja, mabosi waanika kila kitu, wahesabu saa tu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi Mafia kinoma awazidi akili wa Algeria kwao, Skudu atuma meseji Yanga Sports Club. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kiungo ukuta Taifa Stars pamenoga, habari katika ukurasa wa pili. Tabora waingia sokoni kibabe. Kanyonga sasa mambo freshi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Krala avunja ukimya Saudia, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mzuka wa gofu na Mwanaspoti ni katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Ramsdale azua jipya Arsenal, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeandika ZPL kesho Ijumaa ni KVZ vs Zimamoto, mchezo unapigwa saa 10:15 jioni uwanja wa Mao A. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Stars kamili kuifuata Niger, Gamondi ataka mechi ya kujipima, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba watema wachezaji mizigo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Uchaguzi mkuu RT kufanyika Disemba, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.